Ishie kama mambo ya CS wa elimu kama lazima ikuwe Kisii, tupatie Mkisii mwingine yenye akili timamu, si akili kama Machogu. Machogu akili yake imechoka, inataka kupumzika. Machogu akili yake imefika sasa wakati ambao anafaa kucheza na wajukuu wake. Watoto wetu si wajukuu ya Machogu, watoto wetu ni wengi, Machogu hawezani nayo. So tafadhali tubadilishie waziri wa elimu, tumechoka na huu mzee wako. Kama ni lazima jamii ya Bagusi ndiye apewe hiyo cheo ya elimu, kuna Wakisii wengi vijana ambao wanastahili kukaa katika kwenye hiyo ofisi. Mheshimiwa William Ruto, 600 billion ulitaja huko. Hii 600 billion, mheshimiwa, ambayo ni elimu, ninakuuliza swali simple. Tumechoka na mambo ya figures, number na kutamuka. Tunataka sasa tuone kwamba matendo ionekane katika mambo ya elimu. Ulituambia kwamba elimu ya Kenya inagharimu 600 billion. Hiyo ni elimu ya Kenya kila mwaka. Tunauliza hizo 600 billion, Mheshimiwa Rais, unasomesha nayo wajukuu wako, Mheshimiwa Rais? Kama junior secondary ama CBC nimekosa formula. Hatujui sisi kama wazazi ya kwamba tunasomesha watoto wetu masomo aina gani? Haina mguu, haina kichwa na haina shingo. Na kila kuchao Mheshimiwa Rais anasema ya kwamba nimeweka 600 billion. Kando na hiyo, Mheshimiwa Rais amesema kwamba ameajiri walimu wa kuhaiwa ama mwalimu wa kukodeswa, ya kwamba ameajiri ya kwamba walimu 60,000, 56,000 walimu wa kukodeswa wako wapi? Wacheni mambo, kama umeshakuwa mfalme, fanya kazi ya ufalme, wacha kazi ya kupanda juu ya magari ya kutenga. Kampeni iliisha, Mheshimiwa Rais. Tunataka sasa hizi figa ambayo unatamka kwa mkutano, leta ifanye kazi kwa madarasa, kwa mashule zetu na tuone matokeo. Si ama kuna mtu munatamka kwa rali alafu mnachukua. Tubadilishie kama mambo ya CS wa elimu, kama lazima ikuwe Kisii, tupatie Mkisii mwingine yenye akili timamu, si akili kama Machogu. Machogu akili yake imechoka, inataka kupumzika. Machogu akili yake imefika sasa wakati ambao anafaa kucheza na wajukuu wake. Watoto wetu si wajukuu ya Machogu, watoto wetu ni wengi, Machogu hawezani nayo. So tafadhali tubadilishie waziri wa elimu, tumechoka na huu mzee wako. Kama ni lazima jamii ya Bagusi ndiye apewe hiyo cheo ya elimu, kuna Wakisii wengi vijana ambao wanastahili kukaa katika kwenye hiyo ofisi. Hii mambo ya kukuletea mzee yenye Wakisii walikataa, tuletee mtu tafadhali. Na kama kuna pea Belio Kipsang hiyo nafasi ya kuwe amekuwa katika mambo ya education muda mrefu, pea Belio Kipsang hiyo nafasi ya siasa ya education ya elimu afanye kazi. Tunataka mabadiliko. Mzee ambaye hata akiongea Kizungu mdomo inatetemeka, sijui anatamka nini. Ndio nataka kutuambia kwamba ndiye atajua atarekebisha mambo ya elimu. Elimu ya Kenya imekuwa useless tangu Mheshimiwa Rais William Ruto akuwe kwenye mamlaka.